Okay, mimi nitakuuliza swali kutokana na hiki ambacho tulikuwa tunakiongelea, umri na vile ambavyo ulifanya, japo unasema vijagusa sana brand ila ubinadamu. Leo umeomba msamaha hapa, umeomba Kajala na Paula. Ulishawahi kumuomba msamaha Paula face to face na alikubali ama alikataa? Maana juzi kati tuliona video inasambaa, kuna namna kama hakutaka kukupa mkono wakati ukisalimiana pale uwanjani.
Yeah, I saw it. Lakini sisi binadamu Mwenyezi Mungu ametuumba tofauti na kila binadamu ana jinsi ya kureact. Na kila binadamu ana moyo wa kupokea. Na kwa mfano wewe video, mtu anaweza kukosea, lakini inawezekana Mungu amekufanya special, baada ya muda mchache ukasema bana, huyu mtu it's fine, ukamsamehe. Na kuna mtu mwingine ita take time pia. We are very different. Ita take time. Lakini pia unajua jambo lote la heri linakuwa na baraka ya Mungu. Na kama nilivyokuambia, ni one of family ambayo wazazi au watu wanaozunguka wote ni watu wa dini pia. So mimi sidhani kama kutakuwa na sidhani kama wanaweza kukeep hivyo vitu mpaka sasa hivi. Even though yes it's hard. Na honestly speak kwamba sijapata muda time wa kukaa na Popsi na talk about that, lakini tunamshukuru Mungu, mimi na mama yake na Popsi we still friends, kama vile umeona tumekutana, tumesalimiana, tumehug. Sasa mimi nadhani afu pia Omari pia he's my young brother, ni rafiki yangu, tunaongea most of the time. Kwa hiyo it's just ubinadamu tu, unajua eh? Or maybe let's say mkionana hivi it brings different memories. Huwezi kujua mwenzako kwa kipindi hicho alikuwa anawaza nini au ilimletea memory gani kichwani. Maybe she wasn't ready kama mimi nitaenda pale. Umeelewa? So I cannot judge. Na nisingependa mtu yoyote ajudge kwa sababu we are human beings and we are built different. Lakini I will take action inshallah.
Ushajaribu kumapproach Marioo, mna collab naye, mnakutana studio kama ulivyosema, kumuelezea bana ile hivi na hivi, au mje kuliongelea kabisa?
I mean, kuna vitu mnaweza kuwa discuss na mwenzako akidiscuss on behalf of some mwingine, lakini kuna vitu vingine is too personal. Na haikuwa kitu rahisi hivyo cha kuanza tu kwamba oya, unajua bwana ilikuwa hivi, ilikuwa na hivi. Yani hai make sense. Lakini mimi naamini as long as kwamba we are friends, as long as kwamba still we are family, as long as mimi na Mpi ni washikaji, itafika time linalomshinda mwanadamu basi mkabidhi Mungu.
Oh, na hiyo nakuja kuongea. Na haya yote yametokea, mimi nakumbuka mlikuwa mna tattoo na Kajala. Ila wewe ulizifuta tattoo na yeye akafuta. Sijajua ile tattoo ya picha ya Kajala na mtoto wake ambaye ni Paula ulichora kwenye mguu kama ulifuta, ila hii hapa shingoni tunaona tayari ilifutwa.
If I may be honest with you, mimi sijai kuona tattoo ambayo inafutwa.
Okay.
Tattoo zote zinakaviwa tu, but still zinakuwepo hapo. Huwezi kufuta tattoo.
Oh yeah, imeziba.
Yeah, lakini pia mtu ambaye unampenda unaweza ukamfuta kwenye ngozi lakini akawa anaishi kwenye ngozi usiku na it's possible.
Okay.
Kwa hiyo it doesn't matter kama nilifuta au ipo, like sababu hamna tattoo ambayo inafutwa. You can cover. Hapa pana tattoo lakini imekaviwa.
Ile moment tunafahamu kwamba ilivyotokea, vyote vile vilivyotokea, uliomba msamaha sana. Na sisi hata hapa Amplify tulikuwa tunacheza ngoma kukuombea msamaha,
Tulikuombea msamaha.
Wiki nzima.
akusamee wiki nzima.
Wiki nzima.
Na alikusamee.
Amenisamee, sorry, nisamee, amenisamee, sorry.
So, okay, so amekusamee mpaka sasa hivi.
Yeah, we're talking.
Kwa sababu si mliachana tena au?
So umeona? Lakini sisi tumeona, umetuona juzi Frida pale uwanjani tumekumbatiana, tumecheka. A family thing. Unajua it has to be like that sometimes. Unajua bana, binadamu tunasahauliki tu. Of course mambo emotionals, hasira, kujisahau pia tunasahau sometimes inatokea. We are humans, we can never be perfect. Lakini at the end of the day anachokipanga Mungu ni cha msingi sana. Kwa hiyo mimi naamini mtu yoyote ambaye anaamini katika Mungu hata kwa asilimia chache, swala la msamaha linakuwa ni swala jepesi, kwa sababu Mungu huyo tunayemtukuza na kumsifia, lakini hiyo pia tunamkosea. Yeah, kwa hiyo ukiwa na imani, yeah, we say?
Watu wengi, yeah. Watu wengi tunaamini kwa sababu ya washikaji zako na watu walioongea kuhusiana na wewe na Kajala, tunaamini unampenda.
Hey, that's true.
Kitu gani kinamfanya kuwa tofauti na wanawake zako wengine wote ambao umewahi kuwa nao?
Tampromote huyu mtoto na alivyo na nyota kali.
Kwamba ataenda yeye zaidi. Kwa kifupi hauja move on.
What do you mean?
Yaani hauja move on, haujakubali bado kuachana naye.
Natafuta jibu zuri Vido. I'm sorry. So singi hatujaenda shule. Kwa lazima tuload kwanza. I mean, unajua bwana, moving on or loving someone is take more than tunavyoviona. Nikiwa na maana ya kwamba hata mi zamani nilikuwa nahisi kwamba ni mwanamke nitakiwa kuja kumuoa labda nitakiwa yani bonge la pisi yani iwe bombo clat. Si umeelewa?
Yeah.
Yeah.
Lakini man, it take a lot to find your woman, au it take a lot of a woman to find your man. Na nataka niweke vizuri ili ieleweke zaidi.
Yeah.
Kama ushawahi kumpenda mtu, still utampenda tu.
Sure.
Na of course, na hata ikitokea hauko naye, Fred, hata ikitokea mmepishana, au hata ikitokea hauko naye, au hata ukitokea hujampata, haimaanishi kwamba wewe hautooa au hautolewa. Utaoa, utaolewa, kwa sababu look, a human being, right? Unatamani leo kuwa na ndege, unatamani uwe na magorofa pia,
Lazima move.
Yeah.
lakini mwisho wa siku unasema no, that's what I deserve. Unakuwa nacho tu. Yaani kwamba hichi ndio alichonijalia Mungu. Kwa hiyo hata mtu unayempenda hata usipokuwa naye, still tu utasema kwamba you know what? Crush. I have a crush on him or crush on her. Umeelewa? So hiyo inanifanya niseme kwamba ni pia nataka kusikia nasema sija move on.
Huyo aliuliza huyu, mie kwako unajua Dawea, kwako unampenda.
Ah, okay.
Na ikitokea namna yoyote, yani mkirudiana tusishtuke kama timu hapa. Yani tukae kimya tuseme haya bana, Harmonize anampenda sana.
I mean, God willing, but sisi ni binadamu. Binadamu watu ni wale wale. Leo anakuwa mbaya, kesho anakuwa mwema. Kesho anakuwa mzuri, kesho anakuwa mbaya, kesho anakuwa mbaya.
Yeah.
Kwa hiyo she's a beautiful. Na mtu ambaye anamfahamu, ananifahamu mimi. We've been through a lot, Fred. Simaanishi kwamba ni mwanamke wangu sasa hivi. Maybe ana mahusiano yake, maybe na mahusiano yangu, lakini I mean, if I'm be honest with you, yani hapa nikisema kwamba no, sijawahi kumpenda, yani watu wote watanishangaa.
Of course,
Yani like our life imeinspire maisha ya watu mpaka leo people they don't believe kwamba okay, those people they no longer together. Sio, umeelewa? Yani kuna mtu akiona Harmonize anahisi kwamba Harmonize mwanamke wake ni yeah, mwanaume. Inatupa tabu hata kwenye mahusiano. Mahusiano tunakuwa nayo. Kwa sababu kwa mfano mimi nikiwa na mwanamke yote, ana expect apate treatments ambayo anakuwa anampa Kajala, which is good. I'm a cool guy, I can try to do that. Lakini sasa maisha haiwezi kuwa the same, or people cannot be the same. Kwa hiyo inatupa tabu sometime, lakini yeah, ndo maisha yanatufanya leo, that's the real meaning of life. Ndio maana kuna Harmonize, kuna video, kuna nini, hivyo vitu vyote.
Ikitokea nafasi ya kurudi tena nyingine, kurudiana, ikitokea hiyo nafasi unajiona tena kwa kuwa naye na kuendelea na mambo mengine?
Yani kama dunia itaruhusu hivi, why not? Why not? We've been through a lot, tushaachana sana, tushaachana sana. Tukiwa sasa hivi pamoja itakuwa ndo ya mwisho hiyo. Maana hakuna atakayeaminika tena.
Kweli.
Wewe utaniamini kweli? Frida, wewe utaniamini?
Kwa kweli hapana. Naamini kama muoane, muoane mmalize.
Wewe utaniamini? Yaani kwa mfano,
Hivi mlianza mwaka gani? Relationship yenu ya kwanza ilianza mwaka gani?
Eti.
2017 I think.
2017.
Haikuwa relationship, friendship.
Okay.
Mahusiano kama mahusiano serious.
Mahusiano yake, mimi na mahusiano yangu.
Kwa sababu hapo kulikuwa kuna Wolper 17 alikuwa Jackie yupo tayari au bado?
Yaani unanifanya nionekane ni mtu ambaye the guy is just
Baada ya 2017 kulikuwa kuna ile Raji.
that guy.
Kweli.
Vido, you're getting twisted. Ninachojaribu kusema ni kwamba kulikuwa na mahusiano lakini ilikuwa ni friendship.
Right.
Yeye alikuwa na mahusiano yake na mimi nilikuwa na mahusiano yangu.
Oh.
Ila kwa kuwa Raji unamjua wake umjui, huwezi kumtaja.
Eh.
Umeelewa?
Yeah.
Lakini we started as friends, yeye ana relationship yake na mimi na relationship yangu. Unajua nikiwa nazungumza sana hivi, like unanipa kesi, my girlfriend will be like, why you been talking about her all over interview? And it's going to be hard for me to
Huyo hapo hapo kwenye girlfriend wako. Huyo girlfriend wako ndo Abigail Chams ama sisi Ni mwingine. Ama is it true, ni kitu real ama ni WhatsApp?
Umehama tena.
Tutarudi kwa Kajala. Kama unatamani kubaki hapa.
Umetupeleka wewe mwenyewe. Na kuongezea juzi kati ameposti Snapchat ya kwamba I'm in love.
Umetupeleka wewe.
Alafu ukaja ukatoka wimbo, kuna verse ameimba wimbo mpya.
Mm.
Kuna verse moja inaelezea yalivyo in love na nini mle ndani. So imekaaje?
Ndo
Yeah, niliandika Finally I'm in Love if I'm not mistaken. Na ule wimbo unaitwa Finally. It's actually like just name of the song, Finally I'm in Love. Speaking of Abby, nataka Frida utambue na kila mtu ambaye anaangalia video, very important. So Abby, she's the one of beautiful, talented
Very.
artist Tanzania, West Africa, Africa tunatakiwa kujivunia.
Kabisa.
Sure.
Na naona kama her time is ready now, kwa sababu baada ya Furaha Me Too is like she's all over the world. So me and Abby, we started as a friends. Tuanza kama marafiki. Nimeanza kuwa shabiki.
Mm.
Like nakumbuka kama long time ago, kama ni 2020 nishawahi kupostigi video yake moja akawa naimba, nikasema Grammy Girl, nikampa jina Grammy Girl because I see the future.
Mm. Mm.
Unaona tu kuimba, lakini she's a musician. She can play around with a lot of instrumentals, music instrumentals. Lakini pia sio tu hivyo itosha, anapenda kufanya hivyo. Most of the time anakuwa yuko studio. Nimekuwa nikimsupport Abby long time ago. Nimefanya vitu vingi vya kumsupport. Siku akiwa comfortable mwenyewe atasema, kwa sababu sioni kama ni jukumu langu mimi kusema. Lakini musical way, support sana since day one. Kwa tukaenda sasa hivi tukawa ni family friends. Yaani mimi nafahamiana na baba yake Abby. Actually leo ni birthday yake.
Mm.
Birthday ya baba yake Abby leo, Mzee Chamangwana, lakini pia ni birthday ya mdogo wake wa mwisho Abby anaitwa Ibra, wamezaliwa the same day. Ibrahim. Lakini pia mimi ni friend wa mama yake na Abby. Mama yake na Abby, she's my mom.
Mm.
Wakati nakuja hapa amenipigia simu akaniambia, mwanangu leo we have a private dinner with the families, friends close. Maeneo ya sehemu fulani siwezi kuitaja kwa sababu leo ni birthday ya mzee wako, ni birthday ya mdogo wako Ibrahim.
Mm.
Na ndio maana ukiona tukiwa tunasafiri we travel as family. Unaona, mama, sister, dogo, unaelewa?
Mm.
So support yangu watu ambao wame appreciate, so I became a family friends. Na mimi my goals ni kuona kwamba naamini kabisa Abby kuna somewhere anaenda. And na mimi I'm just happy to be kati ya watu ambao wameplay part yao kufanya Abby afike hapo. As a musician, I can use my name, my influence. Brother Millard atatumia chombo chake cha habari kumsupport. Frida atatumia talent yako to talk good about her, Video na watu wengine wengine wengi wengi. So Watanzania wanataka kuona vitu yani waaminishe, and that's why they pay attention. Umeona projects zote ambazo tumezifanya, Me Too, Furaha went viral kwa sababu those yani kulikoni see us together and all that, but she is my friend na mimi namwombea siku zote
Yeah.
Okay,
fanikiwe na mimi atafika mbali zaidi.
so kwa kusema hayo hamna mahusiano, ilikuwa ni kutengeneza ili kazi za mziki wake uende.
Kwa ninavyojua au for what I've heard hata kutoka kwa mwenyewe, nadhani bado hajaingia kwenye mahusiano bado.
Okay.
Kwa ile kauli ya mamake kusema hajawahi kukutana na mwanaume, wewe unaisilibia, unaipigia mstari.
Yeah, sasa unajua hivi vitu vinahusu wazazi na familia za watu. I don't wanna, sitaki kuwa msemaji wa familia, lakini for what I've heard ni hivyo.
Mm.
As mtu yote lazima uheshimu hiyo.
Okay.
Mtu yote mwenye akili timamu, kama baadaye itakuja kutokea, maybe who knows, well, she's a beautiful na ni mwanamke, kama nikiwa single kija kutokea, you never know, I'll be like one.
Bana, baba yako wewe ni mtu wa dini sana, ni Muislamu.
Yeah.
Wewe ni Muislamu. Lakini kwa bahati ni kwamba umeangukia sana kwenye relationship ambazo zinakuhusisha wewe na watoto wa kike kutoka kwenye dini ya Kikristo. Hilo kwa baba yako limesimamaje na kwako pia limesimamaje?
Baba yangu very understandable, lakini kwangu mimi it shows how God loves me. Yani Mungu ananipenda sababu nimekuwa kwenye mazingira ya dini ya Kiislamu, lakini marafiki zangu, hata marafiki zangu, most of my friends au watu ambao nimekuwa nao kwenye mahusiano ni ya dini ya Kikristo.
Mm. Yeah. Mm.
So you can tell God is always with me. Yeah.
Okay. Okay.
Tuje kuzungumza kitu ambacho mimi na my favorite part napenda kuizungumzia hii topic.
Yeah.
Show gani Bongo Umewahi kuifanya ambao technical rider yake vile vitu ambavyo kwa unavitaka wewe kwenye ile show ulivipata 100%? Juzi kati Burna Boy alikuwa Nairobi, kaleta hadi, yani unajua alikuja na vitu vyake, kila kitu chake kufanya ili kutengeneza show ambayo aloitengeneza, ambacho sadly kwetu kidogo inakuwa hivi.
Yeah.
So show gani uliwahi kufanya ambao ukasema jamani mimi nataka hichi hichi na hichi kwenye ile technical rider yako na wakakupa vitu vyote? Hapo hapo nitakuja kuuliza pia kuhusiana na show ya juzi ya Trace.
I mean,
Sema samahani kitu kimoja. Kabla hujaingia kwa bana, tumalizie kwenye hapa kwenye mapenzi hapa kidogo. Nimeona jinsi ambavyo Marioo na Paula amebadilisha dini anakuwa nani? Muislamu ili kuingia kwenye ndoa. Wewe pia ikitokea uko na mtoto wa Kikristo, ni kitu ambacho ni rahisi kwako kukifanya, kubadilisha wewe dini, ama utamconvince yeye abadilishe dini ama abaki na dini yake?
It's very inspiring kuona how love is strong and powerful, kuona kwamba mtu anaweza kubadili dini na kufuata dini ya mtu anayempenda. Kama nilivyosema, sitaki kuwa msemaji wa maamuzi ya watu au familia za watu, lakini kama unaniuliza mimi, mtazamo wangu uko hivi. Siamini katika kumbadilisha mtu dini ili nifuate, kwa sababu dini ni asili ya mtu. Nachoamini mimi, that's my opinion.
Yeah.
Yaani kwamba leo video wewe umezaliwa Mkristo, si ndio? Yes, unaamini katika Jesus miaka yako yote hiyo, unaenda kanisani, unafanya, hicho ndio kimekushape wewe kuwa wewe how you are. Sio baya, sio mbaya ukifanya maamuzi mwenyewe kwa sababu nataka niwe mtu mwingine. Lakini believe or not kwamba ukishafanya hivyo it means kuna ile nature yako ile, yani inafanya inaondoka, si ndio? Lakini even though sijawahi kubadilisha dini, so I don't know how it feels. Lakini naogopa tu kumwambia mtu badilisha dini, yani kwamba nifuate mimi. Sio maamuzi mabaya na respect kila mtu ambaye anafanya hivyo. Lakini mimi ukiniuliza, kwangu mimi kutokana na life story yangu na what I believe, yani kwa niliyopitia mpaka nilipo, naamini tu God is God, God is there. Na nimezaliwa Muislamu au nimekuwa katika Uislamu. Nilipoanza tangu nianze kudate sidhani kama inafika miaka ngapi sasa hivi. Nimeanza kudate wakati na miaka let's say tuseme 24 25. Serious relationship, si ndio?
Yeah.
Kwa maana miaka 6, ushaelewa? Kwa na miaka 24 ambayo nimekaa katika Uislamu na nimemjua Mungu katika Uislamu, najua mitume wote, najua Quran, nimesoma Quran, najua miko, najua Uislamu unataka nini. So kwenye miaka 6 pia nimeanza kujua Ukristo unataka nini kupitia watu ambao nimedate nao. So nishai kwenda kanisani na Jackie Poshi. Anapenda sana kusali kwa sababu hata dini yake ni watu wa dini. So nishaenda kanisani, mimi sio mgeni kwenda kanisani. Baba yake ni mtu wa dini sana, alikuwa hataki mimi niwe naye. When we started. Akaniambia kama unataka uwe na mwanangu, akaniambia niende kwa pastor mmoja hivi akatuombea nchi jirani. So I have to go to the church. Kwenye nchi ambayo mimi nikienda naingia kama konde kaingia. So I have to go low key with the hood. Pose low key. Tukiingia church tuka pray. But you know what? Ingekuwa tu mapenzi peke yake nisingeweza kufanya. But I wanted to know like okay, kwani Mungu anisogeza tu katika sehemu za Mungu, what's going on? So nikawa na kiu like I want to know. Ndio maana nikisikia kanisani sometimes I go nataka nione okay. Nishakwenda kanisani kwa Pastor Tony, I want to know okay, that's how it is. Nasikia watu wanakuwa encouraged. Lakini pia bro, mahala ambapo Mungu anazungumza ni safe zaidi. It doesn't matter Mungu yani hiyo sehemu Mungu anadefiniwa vipi. Akidefiniwa vibaya pia utajua na utajifunza kwamba oh okay, definiwa vizuri pia ni sherehe. Kwa hiyo I just want to know more about God. Na sidhani kama inanipa sababu ya kumfanya mtu yote abadili dini. Na prefer kila mtu abaki na dini yake.
Umekuwa ukipata ukosoaji sana wakati mwingine unapokuwa hivyo. Ukienda kanisani hivyo, watu wa upande wa dini yako wanaona kama umefanya kitu ambacho sio sahihi.
Yeah.
Unachukuliaje hizo comments?
Siwezi kulaumu kwa sababu kwenye dini pia napo kuna ngazi za uelewaji. Ngazi za kuelewaji. Lakini mimi pia ukiachana vitu vyote vi remember I'm a public figure. Mimi na mashabiki wa Kristo pia.
Sababu when you're artist ni kama ni taasisi kama ilivyo serikali, na ndio maana shughuli yote ya serikali kubwa kabla haijaanza itasimama na viongozi wa dini zote mbili. So naheshimu dini yangu ya Kiislamu sana, ni Muislamu na sitobadili dini na wala sitombadili mtu yote dini. Lakini when it's God, man, mimi naamini tu Mungu ni Mungu. Kwa sababu when you get close to God unapata fear, kuna vitu utajiepusha navyo tu. Kuna mtu anataka nilaumu mimi ameniona kanisani, lakini asinilaumu kwamba jana nilikuwa club. Sasa what is that? It's just mentality and understanding. Yeah.
Okay. Turudi kwenye swala
Kabla tujahama kwenye mapenzi. Okay, mimi nina machache Ya mapenzi hapo hapo kama sio mengi.
Ya mapenzi. Naam.
Uliweza kwenda hadi kanisani kwa sababu ya Jackie. Jackie au babake na hivyo mlienda mbali, ulitambulishwa.
Yeah.
Nakumbuka wakati umefanya uzinduzi wa album ya Mama ambayo Rais Samia alikuwa mgeni rasmi, Posh alikuwepo pale na nini.
Yeah, she was there.
Kuisha kwake sababu ilikuwa ni nini? Kwa sababu kwanza iliwachanganya watu kuona mlipendana sana, afu ghafla mkaja mkaachana, kila mtu akaendelea na mambo yake.
Yeah.
Ni mambo ya cheating au ni mambo gani ambayo yalipelekea mkaachana na Posh?
Well, unajua bwana, mkiwa kwenye age yetu hii, mkiwa na misunderstanding yoyote, ikiwa watu hawajui, swala la kwanza lazima litakuwa mtu atasema itakuwa umechitiana kwa sababu I'm young, najulikana, yeye ni mdogo pia ni mzuri, anaonekana. Yeah, kwa lazima mtu atawaza labda hapa kulikuwa na cheating au nini. Na siku zote mkiwa pamoja mnakuwa mikoruzano haikosekani as people ambao mmekaa wote. Yes, tulishawahi kupendana sana and I know that. Ni kati ya watu ambao nimeenjoy now life pia on my 20s. She was okay. She was good. Mimi bahati mbaya sana mpaka ukiniona nazungumza kuhusu how was it au ilikuwa kwaje, either mtu amenidisrespect, naweza nikapata hasira kibinadamu, nikashindwa kujicontrol, nikajikuta nimeongea kwamba ilikuwa A B C Z. Kama nakumbuka wakati mimi naachana na Frida, lakini sio Frida Amani, Frida Kajala.
Frida Kajala.
No.
Not me.
Hamna mtu ambaye alijua sababu ni nini. Sababu ni nini? Kwa kila mtu akawa na guess, yani oh, sijui basi itakuwa amecheat na yule video queen sijui nini. Hey, mara hivi hivi na hivi na hivi. No. Na hata watu wote ambao nishawahi kuongea nao ambao tulikuwa tunazungumza kuhusu K, walikuwa wananiambia K analalamika, anasema hajui mmeachana kwa sababu gani. You get a point?
I got you.
Hajawahi kusema cheating. Yani hajui kwamba mmeachana kwa sababu gani. Umeelewa? Sasa kwenye sababu hapo inaweza zikawa ni personal. Kwa ukizieleza mtu anaweza kaona kwamba umetoa mambo ya chumbani tena au mambo ya siri. Umeona? So mimi na prefer kui keep it just like that as long as we're good. Unaniona mimi niko na Zoo, sometimes I go out with Nova. Kama tuna mahusiano mazuri, kama tungekuwa tumeachana vibaya, asinge sasa kunikabidhi Nova kutembea naye. Umeelewa? Na kama kungekuwa na cheating ungeshazisikia kwamba nilicheat na nani. Lakini sisi wote binadamu tunakuwa, especially kwenye age, tunajitafuta kwamba who am I going to do life with. Kwa hiyo inaweza kavitokea vitu kwa mwenzio ukaona kwamba for my plans, for my targets, this is not gonna work. It doesn't have to be fight. It's a matter of people sitting down and be like, yo, I'm not cool with this. I'm not cool with this. Mna agree kwamba okay, mimi hichi kitu niko tayari kukiacha au kuachana nacho, au listen, let's give it each other's time. Hapo kwenye give each other times hapo tunaona move on taratibu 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 ndio inakuwa hivyo. Lakini mimi I'm glad. Sijawahi kusikia maneno yote mabaya kutoka kwake. I've never said anything. Na ndio maana mpaka wa leo hujui, mpaka unahisi tuko guess. Mimi nadhani tungeendelea tu guess kwa sababu hata tukijua sasa hivi sababu ni nini, it's not gonna help anything.
Leo inaonekana kama move yuko na mahusiano mengine.
Wewe unanionaje?
Jibu fulani hivi.
I know, not going.
Okay, so tukiondoka kama waandishi wa habari, tuondoke na headline ya kwamba haijulikani sababu ama chanzo cha ugomvi wa Posh na Harmonize.
Yeah. Sasa mimi sijui jinsi ya kuandika headline video utanionea. But this is the truth.
Natamani nijue naenda kuambia nini Watanzania kwamba Harmonize na Posh waligombana au waliachana tu kwa maamuzi ya kupeana muda.
Yaani still unarudisha kwenye swali lile lile.
Natamani nipate cha kwenda kusema ni kwamba hii habari yangu ili ikamilike kuhusu Harmonize na Posh waliachana tu.
Sasa mbaya zaidi, it's a dead story already. It's a past story. Tukianza kuibua hayo mambo, it's like amenifanyia media. Sio, umeelewa? It's a past.
I have a lot to talk.
Okay. Kwenye hayo mengi ya kuongea, wakati nakuja hapa nilimwambia mtu naenda kumhoji Harmonize, akaniambia kuna mstari wako mmoja unasema, alisema nikuulize hili swali. Unasema it's feel like I'm falling in love for the first time. I never seen love like this before. Mstari ambao umeutumia kwenye nyimbo zaidi ya moja, kama sio tatu kama sikosei. So ni outro yako, ni line ambayo unamaanisha.
That's out. Oof, you get it. Ndio maana kwambia unajua entertainment. That's my outro.
Okay.
That's outro. Nyimbo zote za kimapenzi lazima nimalizie hivyo. It feels like I'm falling in love for the first time. I never seen love like this before.
Okay.
That's a love song.
Nice.
Alafu kuna Zara boy pass me the way I'm about to say some real.
No. Okay.
That's intro.
Ni intro. Sawa, nikimalizia maswali yangu mengine machache kuhusiana na issue za mapenzi, wewe na Tanasha nini kilitokea? Haswa Tanasha alipokuwa Zanzibar. Ilikuja story ya kwenye mtandao of course. Labda unaweza ukaisema ni kweli au uongo kwamba kuna namna ulimuimport Tanasha kutoka nje kutoka Kenya kuja Dar, na kuna kitu kama kimetokea kuhusu na Tanasha.
I mean, sijamwona Tanasha sio miaka mingapi. I don't even remember last time nimemwona. I don't know, maybe more than 3 years or 4 years if I'm gonna be honest with you. Look, watu wanapenda tu kutengeneza story hizo. Alafu mimi nikitengenezewa story, kwangu mimi siichukulii vibaya. Ushaelewa? Kwa sababu mpaka nitakapojua kwamba huyo aliyotengeneza story lengo lake lilikuwa ni nini. Si umenielewa? Na alikuwa anamkusudia nani? Na hizo stories zimeanza kuibuka baada ya mimi tu nilipost video, nadhani sio ya Malaika, something like that. Yakaja akaandika hapa Mr. Bombo Clat. Sio umeelewa? Namfollow Tanasha na follow me Instagram just as normal people. I have a respect, huge respect to her. Hatuja hata kuongea hivyo vitu, let's say kwamba okay, even to show sign kwamba we like each other, hatujawahi.
Okay.
She the mother, ana familia yake, ana maisha yake. That's it. Lakini sasa ukishakuwa maarufu, yani mtu anaona kwamba, yani kama unajua zile kuna wish ya kwamba hivi huyu na huyu ingekuwaje? Huyu angejisikiaje? Huyu ingekuwaje? That's where those stories come in. Lakini I respect Tanasha a lot na sijawahi kufikiria yani hata kumwambia hey, what's up? Can we do this? Na ikitokea siku tumeongea basi we'll talk about work kwa sababu she is artist, anaimba ujue. Yeah, na nakumbuka alikuwa ananiambia kwamba alikuwa lebo yake ilimzingua sana. So ikabidi ya put down baadhi ya vitu. Kausha afanye kureform upya and all that. Amepata labels nyingine anajiandaa kuachia ngoma zake and all that. Na akaniambia bana, if you don't mind kama you jump on one of the song, I appreciate. Nikamwambia no problem. Lakini hapa kati mimi nilikuwa nafanya albamu yangu, so sijapata muda wa ku jump studio. Lakini she's a good singer na anakuja na projects nzuri sana.
Okay. Ni kweli wasanii wa kike ambao mmewahi kufanya nao baadhi kolabo mmekuwa mkitoka kimapenzi au ukiwataka kimapenzi? Mfano kwa story ambazo nasikia sasa, natamani ukiongea itakuwa nzuri. Mfano kama Sarafina, wadai collab ile ya Sarafina ilizaa mapenzi. Sijui kuna Anjella ambaye alikuwa kwako, ambaye yeye pia kuna vitu vingi nafikiri natamani leo tukivisikia tutaelewa zaidi kuhusu hiyo ya collab na mapenzi, afu tuje kwa Anjella.
I mean, collab na mapenzi kidogo inanishangaza kwa sababu msanii wa kike ambaye nimefanya naye collab nyingi ni Nandy, if she's married. Tanzania nimefanya na Nandy, acha alizame. Nimefanya naye Usemi Sina. Very romantic scene. But she's a married woman. Namheshimu sana mwanaume wake. Mimi na mwanaume wake ni we're friends, we hang out. Nadhani ushawahi kutuona mara kadhaa. Kwa hiyo you can tell there's no feeling there. Hapo tunafanya kazi and that's it, stick to the work and that's it. Speaking of Sarafina, iko hivi. Unajua hapa kati mimi I've been single for like from mwezi wa 10. Na jamii inajua kabisa kwamba Harmonize anapokuwa kwenye relationship hawa wanavyomtreat mwanamke wake. Kwa hiyo ikionekana kwa namna moja ama nyingine unajiattach kwa watu wanakuchukulia kama the next queen, they pay attention to you, the next queen. Na watu wanajua kabisa kwamba Harmonize sio mtu ambaye anaweza kukaa single, yani sio hajazoea maisha sema ya uhuni au maisha ya ku step by step.
Take away.
Kuwa single sisi sio wauni.
Sio muuni.
Yeah.
Sio mtu muuni kabisa.
It's not a problem.
Kweli, apologize, my bad.
Ni kijana mnyenyekevu.
My bad, my bad.
Ni kijana mnyenyekevu sana.
Nimeamua kuwa mnafiki. Wewe kuwa mnafiki ongea na kila mtu. Ni kujinafikisha. So yeah, kwa hiyo sasa ikitokea any Any situation, kwa mfano labda ilivyo Phina, she is my friend. Unajua zile labda mkorocation zile, labda anakupaka mafuta. Yaani mtu anauliza, "Hey, mpaka anapaka mafuta na maana anamweza hivi eh?" Sometimes you need a talkability in the music. Unahitaji talkability. Sio lazima, but sometimes you need that. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mimi sijawahi hata kumwambia Phina nakutaka hata siku moja. Na hajawahi kuniambia. She always call me brother, bro, and all that. Tumefanya kazi, lakini mbaya ni kwamba kwa bahati mbaya kitu ambacho kimetokea kwa ni mzuri sana. Tena mimi ndo nimwambia, "Yo, look, I have this song. Pata hii idea. Record." Nikamwambia, lakini this hook ni ya sister yetu Mwasiti. Do you want me to talk to her? Akaniambia mimi nitaongea naye, itakuwa ni easy. Nikamwambia yes, female to female itakuwa ni easy sana. Akazungumza naye, aka authorize, wakafanya makubaliano wenyewe. Nikamwambia okay, it's fine. Mimi nime create, but this is your song, it's fine. As long as wewe umemwomba permission mwenye wimbo, it's okay. Kwa kwenye kushoot video, kuna baadhi ya scenes hazikuwa nzuri. Ndio maana video, official video kabisa kutoka na ilichangia na baadhi ya vitu, hiyo design ambayo alishona nguo. Yaani amenivalisha mimi nguo hiyo, alafu akaenda kumvalisha na shemeji yangu Zuchu. Big Mac fulani kama la njano. Kwa tunaonekana kama sasa nikamwambia Phina, look, najua umespend on it. I'm not gonna demand you kwamba okay, basi ulipe tena video kwa sababu hiyo female inawezekana income unaopata wewe na mimi ni tofauti. Just give me a little time. Niweke mazingira fresh hapa kwa sababu kuna project nazishoot. Then nikiwa na shoot, tashoot na vipande kama viwili tuongezee kwenye hii video, then to talk. So alikubali, lakini I know she wasn't happy kwa sababu anajua tu kabisa ngoma inakonde video kwani kitu gani kienda si moja kwa moja. Lakini kwangu mimi team akaniambia no, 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 hii haitokaa vizuri. Haitokaa vizuri. So hivyo, lakini pia kwa bahati nzuri Phina ni mtu ambaye anajituma sana. Zonga za audio ilishaenda kwa ndani ya kajump, ratiba yake kwa na kujump kwenye project nyingine. Wakajump kwenye project nyingine, ndio that. So kama hatukushoot, Ramadhani kaingia hapo kati hatukushoot, I'm be honest with you. Kwa kama ikitokea tukishoot tukamalizia, the bill is gonna be on me. Na video itakuwa ni nzuri. Kuna baadhi ya scene ile, kwa mfano pa mpaka mafuta ile and all that, zote zipo kwenye video.
Okay.
Lakini kuna baadhi ya scene zingine mimi sikuzipenda. Yeah.
Okay.
Kuna story niliwahi kusikia ulikuwa umetamani kumsign Phina because of her talent, you think she's dope na nini, hiyo ni kweli?
Yeah. Na trust me, mtu ambaye alikuwa na push tumsign alikuwa ni Kajala. Yeah, tumsign. Tumsign kwa sababu at the time hakuwa na hiyo song management. Unajua ile upo nyonyo, upo titi inatoka. Kajala started to promote that song. Alikuwa anaipenda sana nyimbo na ikawa imeenda viral. Kwa na mimi nikawa najipost. Kwa sababu kwa mfano labda nikiwa na kimkumbuka, unajua zile labda unajua zile kwenye simu, upo nyonyo, upo titi hivyo. That's how song it became viral. Umeelewa? Kwa hiyo she's a good singer. Yaani ukizungumzia watu ambao wanaimba vizuri Tanzania, female way, she's one of them. Na mimi najua tu atafika mbali zaidi. So there was time nikaona kabisa kwamba kwa nini tusiunganishe nguvu? Kama naweza nika-add kitu fulani kwenye muziki wake, kwa nini tusiunganishe nguvu? Tufanye hivyo. So tuka sit down, tukajadili contract. We even did a contract. Lakini jinsi tulivyokuwa tunaenda operations, unajua msanii unakuwa na wish zako eh? Una kitu unataka kiwe hivi, na kitu unataka kiwe hivi. Ndio unarudi pale unakuwa CEO una label, alafu unakuwa under label, alafu unakuwa CEO unakuwa msanii, kuwa msanii pia. So nadhani tu kukawa tu na vitu let's say havikuenda at our wish, wote tunavyotaka viende. Kwa hiyo akaniambia bwana, sasa mimi nafanyaje hapa? Nikamwambia, what do you think? Akaniambia, kuna mtu amekuja ameniambia bwana nataka kufanya A B C Z. Nikamwambia unaonaje? Nikamwambia sasa fresh. Akaniambia sasa tushafanya vitu kadhaa. Nikamwambia no, hapana. It's okay. It was still early. Kama unahisi kwamba anaweza kukusogeza sehemu, you believe that. It's okay. And of course tumeshuhudia hapo baada ya sisi ndo wale zimetoka na amefanya vizuri pia. Kwa sababu tulimaliza hiyo kitu for good. Baadaye ameshauri akarudi tena na akamwambia tufanye nyimbo and we did.
Nice.
Yeah.
Okay, na Anjella.
So pole kidogo, ile kwa contract mlisign au hamkusign?
Tulisign.
Kwa hiyo mkavunja tu.
It doesn't matter, tukavunja tu, it's fine. Sasa mtu ameona njia nyingine, kwa nini mkwamishe?
Yeah.
Okay.
Okay. Kuhusu Anjella, maana imeonekana sasa hivi anaomba msaada sana kwa Watanzania wamsaidie mguu, na mwanzoni ulionyesha ni jukumu ambalo ungelifanya, lakini ondoka yake alipewa gari, baadaye gari ikabaki akaondoka, vitu vikawa vingi. Kuiweka sawa.
Unajua nakuwa very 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 careful kuzungumzia masuala ambayo yanahusu female artist, kwa sababu kila mtu anajua female artist wanakutana na changamoto ngapi.
Ndio maana kwenye issue ya Anjella, mimi siku zote nilikuwa namuomba tu Mungu, bana, hii kitu mimi imenishinda. Na unasema kwamba hamna kinachoshindikana kwako. Sasa nahofia unaweza ukazungumza tu for good, lakini ukaibua vitu vingine tena, discussions, ilikuwaje, mbona ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, na huwezi jua yeye ataipokeaje. Ushaelewa bana? Na huwezi jua yuko na nani. Na huwezi jua nani hata alimpa wazo la kwamba listen, you can do your own. Umeona, huwezi jua. Hivi ndio sasa hivi watu hawapo, lakini unaweza kuona hawapo, lakini akisikia Harmonize huko kaongea naye, he, pa kutokea hapa ndo hapa hapa. Sasa sikiliza, wewe ongea hivi possible. Ushaelewa? Yaani kwa ni issue ambayo nimejibu maswali yote. Nimepambana sana kuihamisha, yani kwamba sitaki lawama hiyo kitu for a long time. Na nimeona kwa kiasi chake kila mtu anajua kwamba mimi sina shida. Ushasikia kwamba Anjella YouTube channel yake hana? Anayo. Si Instagram yake anayo. Hivyo vitu vyote watu walikuwa wanasema kwamba okay, sisi tumevichukua. Last time nakutana naye alikuwa ni Dodoma, alikuwa na Samia Queens. Nimemsalimia, I even posted all of them. They are my sisters. Kwa kama ningekuwa na issue yoyote na Anjella, ningekuwa kasha release. Na sitaki nizungumze kitu chochote kitakachomfanya aonekane, kumbe dogo hana akili bwana. Sasa atapata wapi msaada? So natamani kwanza asaidike kwanza. Na then kama yeye ataona kama kuna sababu ya ku appreciate chochote ambacho anachohisi kwamba nimekifanya kwenye, sio kwa lazima, ila kisi tu kwamba kuna sababu, atasema mwenyewe. Lakini nikizungumza mimi sasa hivi ni kama kumkandamiza, kwa sababu mimi sitokubali kujizungumzia vibaya. Lazima nitasema bana alitoka kwenye lebo kwa sababu A B C Z, sio gari sio ilichukuliwa, sio kwa sababu hivi. It's not gonna help her. Hataweza kupata msaada kwa sababu kitakachokuja, kila kauli anayotoa binadamu Mwenyezi Mungu anaipa karma yake. Huwezi jua maneno yangu mimi yataenda kuweka uzito gani kwenye safari yake ya muziki for no reason. We could just be here and ask people to amsaidie. Then akishasaidika, kama yeye ataona kama kuna sababu ya kuzungumza, azungumza.
Nilimuuliza kuhusu issue ya kupata msaada wa mguu. Anaomba michango. Amepata msaada kwa Harmonize akasema no. Mwanzoni pia wewe ulionyesha dhamira kubwa ni kumsaidia pia mguu wake apone. Imekwamika vipi mpaka leo anarudi tena kwa Watanzania anaanza kuchangisha mia mia?
Najaribu kuavoid hiyo kitu kwa sababu maelezo yake yoyote kwa namna moja ama nyingine, mimi siwezi nikasema kwamba unajua mimi bwana ndo nilizingua, sikutaka kumtibia. Si umeelewa? Na kama nisiposema hivyo against nitasemaje?
Okay, uko tayari kumsaidia sasa hivi kwa sababu ameomba msaada public tena?
Sasa ilivyo video ni kitu ambacho mimi binafsi kilikuwa kinani stress kwa sababu uondokaji wake Anjella, vitu vyote ambavyo mimi nimevifanya, sio tu Anjella. Wanasemaga ukiwa na roho nzuri unakufa maskini, eh? Me have never asked an artist anipe shilingi 5 ambayo ametoka kwenye lebo. Na sijawahi kumpigia mtu yoyote simu, hata message, iwe ni mtangazaji, iwe ni DJ, iwe ni manager, nikamwambia wa usipige wimbo wa mtu fulani. Katika vitu ambavyo nimejiapiza kwenye dhati ya moyo wangu ni kuwa kikwazo cha mtu mwingine kukwama. Kwa sababu mimi kufika hapa nilipofika, naamini kabisa ni huruma tu za Watanzania na watu ambao wanajua background yangu where I came from. Lakini trust me, it was hard to go out of a record label na kusurvive haikuwa rahisi. Wewe mwenyewe umejionea wasanii wangapi wame. Na wanapotea zaidi pale label inavyoanza kuongea, unajua huyu alifanya A B C Z. Yaani pale kama wanakuchonganisha na ile main base, fan base yako. Yaani kwa mfano leo hii msanii ametoka kwenye label. Afu mimi nianze sasa nianze kusema sinalalamikia mashabiki zangu. Unajua bwana kafanya hivi, kafanya hivi. Unajua kuna watu ambao wanasikiliza loyal fan, wanaona huyu demu vipi huyo? Huyu dogo vipi, aende zake. Lakini pia kuna watu watasema kwamba kama mtu amemsaidia mpaka kufika hapa, hawezingeweza kumtupa pao, ana matatizo huyo. So unafanya mtu, unasababisha mtu anakosa msaada, and wewe unufaiki chochote, upate chochote. Si umeelewa? So ndo maana mimi nilipokuja kwenye issue ya Anjella nimenyamaza kimya. Walikuwa wanasema sio ana mimba, sio nini. Kunyamaza tu kimya, okay, nitafanyaje? Sio amenyang'anywa gari, sio, okay, it's fine, nitafanyaje? Sio hivi na hivi amemnyang'anya vitu vyake, nikasema okay, time will tell. Now everyone knows kwamba vitu vyake anavyo, mimba wa mtoto yuko wapi. Lakini watu washa kusema kabisa kwamba si amenyang'anya, ana mimba Anjella, itakuwa ni Harmonize kamba. Me bro, I will never have a kid until I'm ready. Wewe ushakusikia mwanamke analalamika ana mimba ya Harmonize? Hapana. Because Because I have my life plan. Nitakapoamua kuwa na watoto nitakuwa na hata 10. But huwezi kusikia hata by mistake mwanamke anasema ana mimba. Hapana.
Oh, kwa hiyo tumeitoa hiyo kwamba hajawahi kuwa na mimba yako.
Yani sio tu sio mimba, yani kwamba issue ya Anjella ungeacha kwanza watu wengine, msaidie kwanza. Usinikandamize mimi. Kuna watu wengi wana uwezo kunizidi na wengi washamwahidi. Mimi nishafanya my best. Natosha, unamfahamu Anjella because of me. Sijamdai, sijafanya nini. Sina matatizo. Ask another people, msaidie twende mbele. Sitaki nikaa hapa mimi nianze kuzungumzia huyu hivi. Ah, no, hapana, hapana. I want her to succeed na maisha yake yaendelee.
Nakusoma. Kwenye mapenzi hapo ni awe. Tuendelee.
Swali langu lile nilokuuliza kuhusiana na Technical Rider. Ni show gani hapa Bongo uliwahi kwenda kuifanya ukasema vitu vile unavyovihitaji na ukapewa vyote, na kumuona Burna Boy kuja kwenye show yake Nairobi na kuleta vitu vyake hadi speakers, kila kitu, ilikupa picha gani kama msanii?
Show ambayo nishai kufanya Bongo nikapata technical rider au nikapata vitu ambavyo mimi nilivihitaji. Hivi ndio sio vyote, ni zile show ambazo unaandaa mwenyewe. Sio, umeelewa? Show ambayo unaandaa mwenyewe unakuwa na vision yako. Unajua bana, nataka nifanye hivi, nifanye hivi, stage iwe hivi, niingilie hapa nitoke pale. Hata Burna Boy unayemzungumzia ndo kama mwenyewe umetoka confirm kwamba alitoka na vitu vyake kokote, and it was Burna Boy's concert. Wengine wanakuja wamekuja kusindikiza, but it was Burna Boy's concert. Kwa hiyo swala la equipment kwa hizi show za watu wengi, ukitegemea eti ukute kila kitu kiko sawa, utagombana na watu tu. Utagombana na watu kwa sababu I can give you an example. Timu ya Burna Boy kabla hawajaja Ghana, kabla hawajaja Kenya, sorry, wa reach out na management yangu kwamba yo, we're coming to Nairobi, is your artist gonna be around this date?
Yeah.
Reach na international manager wangu ambaye pia ni Mnigeria. Siku sio nyingi mtamfahamu pia kwa sababu ana plan ku move Tanzania so we can work very close.
Okay.
Anakuja kuongeza timu. Kwa hapa kutakuwa kuna Chopa, Jembe, yeye yupo kati, Samcha Pole pa mbele. And also I'm looking for a female PR manager. Yote ambaye anatazama, I really need that ASAP. Tunamhitaji female PR manager ambaye ana experience nzuri na lugha inapanda vizuri, she knows what she wants. Sababu gani female? Kwa sababu females, they are more dedicated to the new industry. Umeona? So I reach out kwamba okay, Harmonize atakuwa around. So timu yangu ikaniambia na tukapewa timetable lineup kwamba okay, natakiwa tusafiri hapa tufike kule a day before the event, so jioni tuweze kufanya sound check. Hii sound check inaisha saa 4, sasa saa 12 tufanya wasanii wengine. Actually Burna Boy hafanyi sound check kwa sababu yuko na check nationals kwamba unajua preset zake kwamba okay, this is it. So my brother has grown up, like he's rich. Speaking of growth, that's the growth, like kishafika level is another level. I guarantee you Burna Boy hata saa even if had to perform without any hit song, sorry, without any hit song, but still you will see him in all biggest festivals, on his shows, stadium to stadium. I don't know till when, because he's already dedicated and he's no longer artist. He's a musician already. Musician already, flying with the 50 people all the way on pale, not just to flex. Everyone has work to do, including his mom, his sisters, they have work to do. His uncle, the whole entire family, like everyone he knows what to do. That's growth. Kwa hiyo sasa huyo hapo aloka nyuma, Mudi Mnyama, ma security, akadelay ndege. Delay ndege, tufika pale airport, piga piga na wewe, piga na wewe, kumbe lizima. So tukawa tuna force tupate mchana tupate jet, lakini tukakosa. Gharama nazo haya. And we just to show love, you understand, like you're not getting paid, you're just going there to show love.
Yeah. Yeah.
So tukasema okay, labda sasa tuangalie basi hata ndege ya usiku.
Yeah.
So ndege ya usiku tulipata ni ya saa 4. So tunatua Nairobi, yani sound check watu washamaliza, kila mtu kashaenda kulala. From airport saa 7 leo, okay, it's fine, let's just go hotel. I just wanna see, angalie, nijifunze. Na trust me, nilipotoka pale nimekuwa new person.
Out of comfort zone. Kuna kitu ambacho mtu anakifanya different inakufanya ujione kwamba, oh, kumbe I have a work to do, eh?
Mm. Mm.
I have work to do. Kumbuka hapo nilikuwa nimetoka Zanzibar, Instagram wote tunaongea Zanzibar, Tracy, Konde noma. Lakini nilipofika pale nikasema wow.
Eh.
Wow. Bado kumbe tuna mlima. You get it.
Mm.
So yeah, so speaking of vifaa, sijui kama majibu yatakuwa yamejitosheleza.
Yamejitosheleza hapo hapo, lakini nataka niongeze swali.
Yeah.
Nimeuliza hivyo kwa sababu mimi nilikuwepo kwenye show yako Netres, niliona.
Yeah.
You did a very dope show.
Thank you so much. Appreciate it.
Na watu wengi sana pia tulienjoy.
Thank you so much.
Lakini baada ya ile show zilikuja convo za kuhusiana na live show. Lakini kwa watu ambao tulikuwa pale tuli experience everything ambayo ilikuwa inaendelea, sound ilivyokuwa inasumbua na nini. It wasn't like, yani hatujui wewe uliwezaje kufanya ulichokifanya, lakini tunajua for a fact kwamba sound ilikuwa inasumbua na vitu kama hivyo.
Yeah.
Na ile ni a major show in Tanzania, imagine, by Trace.
Na ndio.
So hizi zingine zinakuwagaje? Na nao tumekuwa tunasema sana live music, live music. Nishakuona kwenye baadhi ya show ukiwa una perform live. Kitu gani ambacho kinakufanya usifanye sana? Na mtu kama Burna Boy ulienda, ulienjoy, ulimuona, nini kinafelisha live music in Tanzania in general? Na maneno yalivyotoka, kwa mfano mtu kama Marioo, show yake ilivyokuwa, watu walivyokuwa wanazungumza.
Speaking of live shows, nataka kila mtu, okay, natamani, sorry kwa kutumia nataka.
Eh.
Natamani kila mtu ajue kitu kimoja. I mean, performance ni performance. Hata huko Marekani ambako tunajifunza almost kila kitu, sio wasanii wote wanafanya live performance. Wapo wasanii wengi tunafanya playback.
True.
Drake anafanya playback. Na hata kama umesikiza vizuri live ambayo tunaita live ya Kendrick Lamar kwenye Super Bowl. Kwani kuna mtu alikuwa anaona pale watu wanapiga band live, labda kuna drums pale zinapigwa. So yes, it's a live recorded.
Stems zilikuwa zinafanya kazi.
Isharekodiwa studio. Sasa what's the difference na wimbo ambao umerekodiwa studio? Mpaka back vocals za wanawake pale zilikuwa zimeigiliwa. You really wanna do it? Washa record before. You got it. I don't know if you get my point. Na ukiangalia vizuri ile show ya Kendrick Lamar, ile ni mega, mega mix. Yaani kwamba itatoka ngoma hii, itakuja ngoma hii, mzee utaongea hapa sekunde 2. Isharekodiwa. Yaani mzee, Mike, yani kwamba sure, yani kwamba dunia nzima ina watch. Huwezi kurisk. Uanze DJ 7. Huwezi. Si umeelewa? Huwezi DJ 7 ngoma imenasia laptop. No.
Mm.
Si umeelewa? Sababu zinatokeaga, so inapokuja vile hivyo nadhani kwa experience yangu nadhani Kendrick alifanya hivyo.
Eh.
I don't know if am I right, sijui kwa sababu sikuwepo behind.
Mm.
Lakini kwa usikivu wangu na experience yangu ndogo naona kama alifanya hivyo. The same alichokifanya Marioo. Kwa sababu pale mi na Marioo before the event tulikutana. Nikamwambia mzee inakuwaje fresh. We always talk about music all the time. Na kiukweli I felt bad nilivyoona zile comments za backlash. Watu wanaona, hey, si hivi hivi hivi. Trust me. Remember there's bad day in the office. Wewe una perform live band, wewe una perform playback, there's bad day in the office.
Mm.
Kabisa.
Mm.
Yaani hiyo inatokea tu kwamba inatokea, but this is bad day in the office.
Yeah.
Sio umeelewa? Unaweza kuwa mkali sana kwa perform playback, lakini kuna siku yani watu hawana vibe. Utasemaje hujui? Hapana. So it was bad day in the office.
Mm.
Lakini kwa kuwa nadhani kwa kuwa tulimzoea kumuona akifanya wonders, nadhani hiyo kidogo ilifanya watu, unajua zile
Mm.
unajua wanakwambia malaika anapokupetipeti, malaika wa heri wanasema okay, sisi Waislamu wanasema malaika wa heri anakuwa kulia, wa kushoto, wa shari anakuwa kushoto. Kwa hiyo malaika wa heri akiwa anakupetipeti, ujue kushoto naye anasubiri kazi yake andike. Na yeye yupo kazini anasubiri.
Yeah.
Akiwa anaandika mwenzie naye anasubiri. So it was just bad, bad day in office. Na speaking of music bana, nataka watu wazoee tu kwamba zote ni performance. Kuna watu kumeweka kwenye live performance yani hapendi kabisa, unaona kama kwa mtu anataka asikie wimbo kama anavyosikia kwenye CD, si ndio?
Yeah.
Even though it's good kufanya live kwa sababu sio tu kwa ajili ya watu, hata wewe mwenyewe una enjoy zaidi, inakupa room ukitaka kuongea, ukitaka zima hapo, nataka nisikie piano tupu. You understand what I'm talking about, Frida man. So ukiniuliza nichague which better, sometimes it's confusing, lakini wengi wapo I would tell you okay, live bands ndio kitu kile. Unajua sana kipya kinyemi. So upepo wa live band Tanzania sijui uko nyuma sababu mimi sikuwepo, lakini kwa experience yangu kipindi ambacho nipo kwenye game naona kama ni kitu ambacho watu wamekitolea macho sana.
Na ukiona watu wanakitolea macho kitu basi sio kibaya, tukifanye. Tukifanye kwa ubora. Still we have a time. Tuna watu ambao wametutangulia wanajua kufanya lives. Umeona bwana, tujifunze, tunao muda wa kutosha, tufanye practice. We'll get there.
Okay.
Yeah.
Hivi ukikaa na Burna Boy au ukiwasiliana naye huwa unamuuliza hata njia za, of course amewahi kukupa tafsiri ya mafanikio yake, of course yeye ametoboa sana Marekani, Ulaya. Najua hiyo ni conversation ya kawaida sana kwa wasanii. Mmewahi kufanya hivyo?
Sasa if I'm be honest with you, Brother Millard,
Yeah.
usanii una level.
Yeah.
Si kwa ubaya, usanii una level.
Yeah.
Let's say kwa mfano nataka kumpa mfano ambao uko high kabisa. Burna Boy ambaye mimi namfahamu au tunafahamiana. Nilikuwa alipofika Nairobi pale. Kwamba yo Konde, what's up? I'm coming to Nairobi, man. Unajua zile.
Yeah.
Ah, fresh fresh, fika Nairobi mtakutana, mta hang out. Ushaelewa, mtapitia chuga kidogo, mtarudi hivi.
Yeah.
Ushaelewa.
Yeah.
Lakini sasa we are talking of Burna Boy ambaye hata schedule ya kulala hivyo mikononi mwa watu. Sio, umenielewa?
Mm.
Hata communications iko mikononi mwa watu. This guy fly with the 50 people, bro. Understand?
Yeah.
Sikatai, sawa, your friends. We have a club all together. We have more collabs coming. Kwa nikitaka nikwambia pale, unajua pale Nairobi bwana, nilipofika akaja kunipokea, tukaenda hoteli tukawa tumekaa hivi. Akaanza kunipa siri za mafanikio.
Yeah.
Imekuwa kwaje, imekuwa kwaje, mtakuwa nadanganya.
Yeah.
We met at the show. Piga story, ameenda kuperform after performance. Changing room, tumekaa story bwana inakuwaje, yo man, cool man and all that. Kwa tumepanga kwamba kesho tutembelee kwenye matatu, unajua kwenye magari kule.
Mm.
Sema kwamba tufanye as charity, unajua zile.
Yeah.
Tembelea kwenye matatu, nakutana na watu wa kawaida mtaani.
Mm.
Nadhani nilikuwa nataka kufanya kama giveaway and all that, just to thank Kenya and all that.
Mm.
Lakini hata hiyo pia haikuwezekana. Kwa baada ya show pale basi poa na noma, fresh fresh mwanangu, tujiandaa acha mimi nikapumzike. Poa poa poa. Fresh. Of course nilikuwa na kina Sauti Sol. Kwa sisi tumeondoka zetu tukaenda after party ya kwanza kwa hotelini. Fresh. Kwa hiyo kuna natakiwa kukubaliana tu na sasa. Yaani mimi hata rafiki yangu sasa hivi ni mshikaji wangu ambaye let's say sisi tuko hapa, si ndio?
Mm.
Lakini kuna moment hawezi kunipigia tu ni kwamba oya vipi, mimi nakujua wewe Millard bwana, wewe vipi bwana unikumbuki mimi? Ah ah.
Eh.
You have to respect the rules. And na mimi trust me. Hapa nilipo.
Mm.
Yani without any collaboration na Burna Boy au msanii yoyote, aidha ni Mtanzania au ni wa Kenya au ni Uganda au wapi, mimi I'll get there. Kwa tutakutana mbele kwa mbele tu. Tutakumbushana we in the same level. Nigga, what's up?
Mm.
You good? Remember that? Yani, hey, yani hiyo haina doubt. Tutakutana mbele.
Mm.
So yani sitaki nionekane kama sasa nakudisturb bana Millard. Ah ah. Millard sasa amekuwa mtangazaji, wewe unapenda kutangaza, yes. The
Eh.
Tangaza.
biggest presenter, tangaza. Kwa nini uonekane kama sasa you depend?
Mkutane juu.
Mm.
Hauna talent, tangaza. Pita njia yako.
Mm.
Akwambia unaweza kumwambia mtu unajua bwana hapa nenda ujue huyu manager marketing wa Yasi huyu. Of course people with a good heart you can do that. But utafanya mara moja, sio mara mbili au mara tatu.
Mm.
So of course when you have a communication sometimes unajua zile, kwa mfano let's say wakati mambo ya safi safi yanatokea, but you the only real nigga, oh sorry to use that. Sorry.
No. Eh.
Ni mtu pekee ambaye alistand na mimi kwamba okay, look, I stand with you. That's a lot. Nataka mtu akusaidie hiyo sasa. Akupangia hadi chumba tena.
Mm.
Okay.
Bana.
Hii ya Burna Boy alivyoiongea, sorry.
Mm.
Ilivyokaa tafsiri ni kwamba ushikaji uliisha, hamna ukaribu, na kwa sababu watu hawajaona ile picha nyinyi kama mkiwa pamoja na nini, na wakadai mama yake ndo alikaza usipande pale kuperform.
Hamna. Sasa unajua watu wanadai, sasa unajua wanadai ni nani. Alafu it's not, alafu sina kuelewa.
Eh.
Anadai ni nani?
Eh. Mm.
Alafu sasa kama ilikuwa hivyo, kwani nani alisema kwamba Harmonize anaenda kuperform? I'm the one said he's supposed to perform, but nimemiss sound checks they perform. Ningeweza tu kusema nilienda kuangalia show ya Burna Boy, kwani nani angeniuliza? Kwani lazima? Kwani Burna Boy yupo Konde Gang? Kwamba lazima ni perform? He has his own. Kwani mimi mara ngapi naenda Kenya nafanya show na shut down? So many times. Tukutana mbele, recording my music, record your music. Tukikutana what's up, good. Tukipata muda wa kusalimiana bana inakuwaje?
Mm.
Fresh fresh, that's it. Sasa nataka tuone kwa kuwa Burna Boy tena kwa na mimi tena ndo umo umo, yani kama Achani hapa. No, it doesn't have to be like that.
Kwa chawa.
Yeah.
Unasema yeye ndo mwana pekee ambaye alisimama na wewe wakati tunaondoka WCB.
Yeah.
Ukisema alisimama na wewe unamaanisha alisimamaje na wewe?
I mean, alisikia story. Kama nakumbuka wakati narudi US. Kwanza kabla, before that, kabla hata sijaondoka, Burna Boy alikuwa na show Rwanda. So akaniambia, "Yo man, I'm coming to East Africa." Nikamwambia, "Paul, pull up. I'll pull up on you. Fresh, fresh." So at that time I was under label. So nikatoka hapa nikaambia viongozi wangu, washikaji zangu sasa hivi akina Salam. Nikamwambia, "Yo Don Mendes, jamaa na show mwanangu Rwanda. Tumefanya naye Kainama." Na in normal sense mtu akifanya collab na mtu wa area fulani, it means kwamba anajua kabisa ana mzizi wake kwamba nikienda, that's my guy. So tafanya tena nikamsupport. Akaambia, "Ah, unataka ulipe? Ah, utalipa. Hiyo hela sisi utatulipa." So, I'm making it fun. I'm not trying to blame anyone.
Yeah.
Yeah, tushapita.
Of course. Yeah.
Ushaelewa, like tushapita.
Yeah. Yeah.
Lakini nililipishwa kwenda kwenye event ya Burna Boy even though sikuperform. So nilipofika kule,
Yeah.
akatumiwa message kwamba tumeenda Rwanda bana. Sasa tulipa. Kama ikawa okay. Sasa nikajua labda ni sikujua kama issue iko serious hivyo. So tulifika kukutana naye, kwaje, shwari, fresh fresh. Na kama mliziona hizo video kipindi hicho before success, you know that. Unajua zile. Yaani kwamba "Oya, uko chini," unajua. So nikatumia message kwamba sitaki kuperform kwenye hiyo show. Sasa kumbe bana ashapanga ratiba yake nini fresh, ni kwamba perform ngoma ya mwisho ni Kainama. Ushaelewa? Kwa sababu ni East Africa, Rwanda.
Yeah.
Na watu wake wa bendi wanajua, MD nini anajua, mama yake anajua kwamba okay, nimeshajiandaa. Kwa tumeenda, ameenda na gari tofauti, mimi gari nyuma. Kwa najaribu kuwaza kwamba he's my friend, yeah. Lakini kwa nini nijiingize kwenye matatizo na watu ambao kwa moja ama nyingine wamewekeza pesa zao? Inaonekana kabisa mna mtu ambaye ana agree na hichi kitu ni kuperform. Sikujua sababu ni nini. Nikaona okay, it's fine. Kama kweli ni real G nitamuelewesha, atanielewa. Sitaki nigombane na watu ambao I'm not ready kugombana nao kwa sasa.
Yeah.
So perform hiyo fika kwenye Kainama ikapigwa tinto kwa kanageuka nyuma kwamba Konde yuko wapi?
Do.
Mimi sijatokea. Ushaelewa? Kwa kaimba verse moja, ilipoisha, kakata, show ikaisha.
Yeah.
Na nilivyotoa Rwanda watu wengi walikuwa wanajua ni kwamba Harmonize amekuja, hey, came for Burna Boy, hey, unajua zile media hizo wameandika Harmonize is here for Burna Boy ndio that.
Yeah.
Sikumbuki kama 2018, yes, something like that. Kwa hiyo tunarudi hoteli. Mimi nikamwambia mwana, nikamwambia da, hiyo kwa sababu ya show hapo, akaniambia what's up, akaniambia man, I'm under label, alafu I have just to respect the rules. You understand?
Yeah.
I know you're a real friend, you understand this. You understand? Unajua kwa sababu label ni biashara, kila mtu anaweka misingi kwenye biashara yake. Even though baadaye inageukaga inaonekana kama ni msaada, lakini kwa kweli ni biashara na kila mtu anaweka rules zake kwenye biashara zake.
Yeah.
Si umeelewa? So mimi nili respect, nikamwambia, akaniambia, ah, damn, you gotta go out. Ah, nimwambia kwamba I think imefika time sasa hivi kuna baadhi ya vitu sivielewi kwa sababu sieleweshi, kwa sababu ukiniambia kwamba sababu ya kuto kuperform sijui ni nini. Hicho naambia tu you gotta be ready for any decision you wanna make, you gotta be ready. So, story ikaishia hapo, nikarudi zangu Bongo, sikuperform. Lakini still kuenda pale nilichajiwa. I don't wanna get deep to that kwa sababu sitaki nikae hapa nionekane kama namfanya mtu mwingine au biashara watu wengine ionekane kwamba na at the time sikuwa kwenye label, lakini kama nilivyokuambia label ni biashara.
Yeah.
Kwa sometimes unaelewa kwamba okay, inawezekana they have a right.
Yeah.
Si umeelewa? Kwa sababu usiangalie tu kwamba hiyo kuto kuperform show ya Burna Boy.
Yeah.
What if ukifanya hiyo ndo mchezo ni kwamba you gonna do that, utafanya kwa mtu mwingine, utafanya kwa watu wengine. So they have to stand and to make me understand the rules, but trust me, of course iliniuma. Yeah.
Okay.
Ndio ikawa sababu ya kutoka na yeye, kwa sababu kule kama ameshajua.
No, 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 hapana. Hey, kwa sababu ya kutoka na sio muda wa kuzungumzia sababu ya kutoka kwenye bro, I got label, bro. Mbona kama unataka nisawishi wasanii wangu na mimi watoke kwenye label?
Okay, so kwa hiyo baada ya kutoka, lakini kama ulivyosema, ndo akawa amesimama na wewe. Kwa hiyo alisimama na wewe.
Yeah, I mean sahi nadhani ali feel hiyo kwamba kwenye kuperform I think something wrong.
Yeah.
So hata baada ya hizo mishemishe kuanzaanza su nini, yeye maneno maneno huku na huku. Kwa hiyo like yeye alikuwa na personal mtazamo wake like umeelewa? Au kulikuwa na kitu chake labda ilimuuma hiyo. Si umeelewa?
Yeah.
Na maybe alikumbuka tu friendship we have together na labda kuwa sure kwamba I'm gonna make it to kuvuka the bridge. So I don't know, kwa nafasi yake, okay, let me just show love to young boy just trying to survive and I post.
Okay.